China inaendesha hatua ya mgao wa umeme kufuatia kukauka kwa mabwawa ya kuzalisha umeme nchini humo. Mgao wa umeme katika eneo la kusini magharibi mwa China uliosababisha viwanda vingi kufungwa, sasa utaendelea hadi alau Alhamis kwa mujibu wa notisi iliyotangazwa na vyombo vya habari nchini humo. Kituo cha habari cha Tencent kimeripoti leo Jumatatu kwamba hali tete ya ukosefu wa umeme katika mkoa wa Sichuan imeongezeka ingawa hakuna tangazo lililotolewa kwa umma, lakini ripoti hiyo ilionyesha picha notisi iliyotolewa na serikali ya mkoa huo kwa makampuni. Ukame mbaya pamoja na joto kali vimesababisha mazao na mito kukauka ikiwemo mto mkubwa kabisa wa Yangtze, hali iliyosababisha shughuli nyingi za usafiri kukatizwa. Vyombo vya habari vya serikali vimesema serikali itajaribu kuyalinda mavuno ya msimu wa mapukutiko ambayo ni asilimia 75 ya jumla mavuno ya mwaka mzima ya taifa hilo. China imesema itatumia njia za kisayansi kutengeneza mvua.